Right, mambo vipi? Mimi naitwa AJ. Subscribe sasa kwenye hii YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, gusa neno jekundu hapo chini limeandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ambayo inatokea kwa mbele ili kutana na notification na kuwa mtu wa kwanza kabisa kutana na stories zote kale ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku. Sasa bwana, leo mjini YouTube kumepamba moto, of course, msanii wa Bongo Flava Stamina Sholo Brains ametuletea ngoma mpya ambayo ameifanya ngoma mpya kitofauti. Ngoma inaitwa Asiwaze akishirikiana na msanii ambaye anafahamika kama Atan. Ipo kule YouTube kwenye YouTube channel ya Roma ambayo inafahamika kama Viva Roma. Tayari ngoma hiyo imewekwa, inaendelea kukimbiza views. Sasa ni ngoma moja ambayo ni ya kitofauti kidogo, tofauti na ngoma zote ambazo huwa anazifanya Stamina Sholo Brains. Tunafahamu ni moja ya wana hip hop ambaye anafanya ule mziki fulani wa hip hop haswa ngumu nini. Tunategemea kukutana na misamiati mbalimbali, tunategemea kukutana na mistari konzi na vitu kama hivyo, lakini sasa kwenye ngoma hii amekuja akiimba kwa hisia sana. Ni ngoma ambayo inaonekana kama ina reflect. Utakumbuka kwamba Stamina Sholo Brains kulikuwa kuna tetesi kwamba ameachana na mke wake ambaye walioana miaka miwili iliyopita, mwaka 2017 ndipo ambapo Stamina Sholo Brains alioana na mke wake ambaye wamekuwa wakishirikiana kwa kipindi kirefu na nini, na wamekuwaga ni marafiki na mke wa Roma ambaye pia naye inasemekana kuna sintofahamu ambayo ipo katikati hapo. Sasa hii nyimbo ya Stamina inahusu maisha ya ndoa ambapo anajaribu kuzungumza vitu vingi kuhusu ndoa, kwamba ndoa ni kitu cha ajabu, ndoa ni nini. Kwa anajaribu kuongea mabaya yaliyopo katika ndoa, hivyo yeye ameamua kuachana na masuala ya ndoa. Je, sasa hii ina reflect kwenye maisha halisi au ameamua tu kufanya kama kazi ya sanaa kuweza kufikisha ujumbe kwa jamii? Lakini inaonekana ni kana kwamba hii ngoma ina reflect maisha halisi kabisa ya Stamina Sholo Brains, kwa sababu kuna sehemu anasema kwamba uwe mchezaji wa Simba ambaye ulichepuka na mke wangu, nimekuachia na nini na vitu kama hivyo. Kwa inaonekana kana kwamba pale ambapo ilisemekana kuna ugomvi au kuna sintofahamu kati ya yeye na mke wake, basi kuna mchezaji wa Simba ambaye ndo alikuwa anapita na mke wake na vitu kama hivyo. Sasa mimi na wewe hatufahamu, lakini ndio imekuwa tumeachwa kwenye kitendawili hicho kutokana na hii ngoma ambayo ameifanya Stamina Sholo Brains inaitwa Asiwaze. Ni kama anamwimbia huyo mwanamke kwamba asiwaze na nini, kwamba amekubaliana na yote ambayo yameweza kutokea. Ni ngoma nzuri, video ni kali of course. Director Abel ndo amesimamia mchongo wa video. Video location nzuri, wamechagua ni ya kitofauti, creativity ya hali ya juu, kwa sababu ni video fulani imefanyika, inaanza scene ya kwanza imefanyika sehemu ya beach ambapo Stamina anaonekana kana kwamba amemfunga mwanamke pamoja na mwanaume ambaye inaonekana ndio ambaye wamechepuka naye, then amewafunga, then pale inaonekana kuna kamba ambazo zinavutwa kushoto na kulia, zimedumbukizwa sehemu fulani ya ardhi ambako ni mikono ndio inazivuta zile kamba, lakini akiwa ameshika bunduki kwenye mkono wake wa kulia Stamina Sholo Brains. Lakini pia kuna meza pale ambayo iko pembeni, anajaribu kuimba, anaimba kwa masikitiko, anaimba kwa hisia, akiwa anamlaumu mke wake huyo ambaye walikuwa wameoana. Anazungumza ile keki ni ya nini sasa, wale ndugu aliwaalika wa nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvizungumza kwenye hiyo ngoma Stamina Sholo Brains. Ameimba kwa hisia sana, muuni tunasema kanungunika, muuni kasikitika, muuni kaimba kwa hisia. Hii inamaanisha kwamba ni vitu ambavyo vimemgusa. Lakini shout out pia kwa producer ambaye amefanya hiyo ngoma, Bear, ambaye ndio amekuwa producer wake kutoka Kill Records, amekuwa akisimamia ngoma nyingi za Stamina kwa hivi karibuni. Kwa mtazamo wangu ngoma ni kali, idea ni kali, na Stamina ametuonyesha kitu cha kitofauti tofauti na ngoma nyingi ambazo amekuwa akizifanya katika siku za hivi karibuni. Jina langu mimi naitwa Ana Jose, niandikie maoni yako hapo chini, wewe una mtazamo upi kwenye hii ngoma ya Stamina ambayo ameweza kuiachia hii leo Asiwaze.